Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kusikiliza. Siku zile aliondokea Yohana akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bado ninasisitiza kwako ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, uendelee kuishi katika maisha ya toba na rehema na usafi na utakatifu, kwa maana Yesu Kristo yuaja. Kichwa cha somo ambacho kimesimamia, kichwa cha somo la leo kimesimamia utabiri kwa yatakayotokea Tanzania mwaka huu mpya 2023 katika sekta ya kilimo na ufugaji ni kama ifuatavyo. Hivyo moja kwa moja huu ni utabiri ambao kwa yale niliyoyaona kama maono katika hali ya wadudu waharibifu walao mimea ya mashamba, na uthibitisho kuwa hawa wadudu waharibifu wameruhusiwa na Mungu kwa sababu ya makosa na dhambi za kibinadamu. Tutaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:23 mpaka 24. Kabla sijasoma andiko hili kuu, cha kwanza, kwa nini niliona wadudu waharibifu wa kila mimea na kwa nini wadudu hao watajitokeza na kuharibu sana eneo la sekta ya kilimo na ufugaji? Moja kwa moja, wakati huo mpaka hali hiyo iwepo, cha kwanza, mvua ziko chache sana, na mvua inapokuwa katika hali ya uchache, sehemu nyingine zitakuwa nyingi na zitaathiri katika mwaka huu. Wale ambao wanatarajia mvua za masika ambazo ndizo zinategemewa mwezi wa pili katika mikoa mbalimbali katika nchi hii, na moja kwa moja nyingine zitakuwa sio nzuri, kwa hiyo zinaweza zikaharibu miundombinu, zinaweza zikaharibu mazao. Lakini huku nikiendelea kuona wadudu, hao wadudu watapelekea kuharibu hata zile nyasi zinazozalia katika mavue ama makonde, zile nyasi ambazo zinasaidia mifugo kupata kula, kupata lishe ili mifugo iongezeke. Hivyo sekta ya ufugaji itaathirika kulingana na wadudu hao waharibifu. Na kadhalika ukame ambao unaendelea, ambao hali ya ukame ya mvua chache itapelekea wadudu hao waharibifu, tunutu, parare, maduadu, viwavi, watavamia mashamba, watavamia nyasi ambazo ni majani kwa ajili ya ng'ombe, mbuzi, na utakuta eneo hilo limeathirika. Na uthibitisho kwamba ni kwa sababu ya makosa na dhambi za kibinadamu. Tuone katika Kumbukumbu la Torati 32:23. Kwa hiyo wengi ambao watakuwa wamepanda mazao yao ama wengine wanatarajia kupanda mwaka huu 2023, watazamie mvua kuwa chache, na wengine watapeleka mbolea, watapeleka dawa, zitatumika dawa nyingi, na huku mbolea tunaona namna gani ambavyo imepanda bei ama iko katika viwango vya juu kulingana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, kwa maana ndio wazalishaji wakuu wa mbolea. Hivyo tunaona namna gani watu watajikuta wakitafuta mbolea na wakipeleka mahindi yao na maharage yao, na katika hekari 100 ama hekari 50 ama hekari 20 watu watajikuta wakivuna bathi moja, ama wengine wamepeleka magunia wakitazamia magunia 50 wakipata gunia moja, kwa maana kutakuwa na uhaba wa chakula. Hivyo tuone wadudu hao waharibifu walioruhusiwa na Mungu kwa sababu ya makosa wanadamu unapatikana katika kitabu hichi kitakatifu cha Kumbukumbu la Torati 32 na ule mstari wa 23. Tuone uthibitisho huo, Kumbukumbu la Torati 32 na ule mstari wa 23. Tunaona inatujuza nini? Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 23 mpaka 24. Anasema nitaweka madhara juu yao chungu chungu. Hivyo Mungu anasema kwamba ataweka madhara chungu chungu, huku mvua ni chache, huku na wadudu, huku mbolea iko bei, huku na wadudu. Ataweka madhara juu yao chungu chungu, Anasema nitawapiga mpaka mishale yangu hata ikaishi, watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto. Wadudu wanapokuja kula mimea, wanyama wanaliwa na njaa, wanadamu wanaliwa na njaa. Na anasema mstari wa 24, watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto, na uharibifu mkali nitawapelekea meno ya wanyama wakali. Hivyo kuna wanyama nao wataondoka katika maeneo ya sekta ya hifadhi ya wanyama, ya ufugaji, ya kule sekta ambapo imewekwa rasmi kwa ajili ya wanyama kukaa. Watajikuta wanyama wakali wanatoka na wanakuja kuingia kwenye mashamba. Wanasema nitapeleka na meno ya wanyama wakali pamoja na sumu ya wadudu watambao mavumbini. Hivyo kutakuwa na sumu ya wadudu waharibifu watambao mavumbini ambao wataingia hata kwenye korosho, wataingia kwenye mahindi, wataingia kwenye maharage, wataingia kwenye mtama, wataingia kwenye vile ambavyo vimepandwa katika mashamba. Na tuone kwa undani ni makosa gani hayo mpaka Mungu kuamua kupiga hivi. Tuone ni makosa gani. Ni makosa gani ambao wanadamu wameyafanya mpaka Mungu kuamua kupiga hivi. Tuone uthibitisho katika kitabu hichi kitakatifu cha Kumbukumbu la Torati 32:9 mpaka mstari wa 20. Tuone ni makosa gani yaliyofanyika. Na inawezekana sio tu katika hili bara la Afrika ama Tanzania, likahusiana katika ulimwengu mzima. Tuone ni makosa gani. Yamkini na wewe uliye Uganda, uliye Kenya, uliye Kongo, uliye Rwanda, uliye Malawi, utajikuta na wewe unakabiliana na adha hizi. Ndio maana anasema maovu gani yamepelekea mpaka Mungu kuamua kuachia wanyama waharibifu, wadudu watambao mavumbini, wale mazao, wale zile nyasi ambazo zinawasaidia mifugo, zinawasaidia wanyama pori. Anasema maana sehemu ya Bwana, anasema maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni urithi wake. Kumbe katika sehemu yote unayoikanyaga, maana sehemu ya Bwana ni watu wake. Kumbe sehemu ya Bwana ni watu wake. Sehemu ya mifugo ni sehemu ya Bwana. Na ni hapa tunaona na ni urithi, na anasema ni urithi, anasema ni Yakobo ni urithi wake. Ina maana Mungu ameweka mazao kuwa ni urithi wetu, ameturithisha mashamba ambayo tunapanda mbegu, tunapanda mahindi. Ndio maana anasema maana sehemu ya Bwana ni watu wake. Sasa kama sehemu ya Bwana ni watu wake na Yakobo ndio kura ya urithi wake, ina maana anakuwa ameturithisha mema. Lakini tunapomkosea tuone ni makosa gani haya ambayo tunamkosea. Mstari wa 10 anasema alimkuta katika nchi ya ukame. Makosa ambayo yanapelekea yanatukuta mpaka tunakuwa katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho lake. Hapa tunaona Mungu anasema alikukuta katika nchi ya ukame, katika jangwa tupu litishalo, alafu akakuzunguka, alafu akaamua kutunze kwa kukupa mvua ya majira yake ambayo yanakuzalishia ile mimea ambayo unaipeleka shambani. Ndio maana anasema akamuhifadhi. Ina maana akakuhifadhi wewe unayenisikiliza kama mboni ya jicho lake. Mfano wa tai atayarishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake. Alikunjua mbawa zake akakutwaa. Ina maana alikunjua mbingu yake ili akuhifadhi kwa kukupa chakula uwe hai, ule vizuri, upate kushiba. Akawachukua juu ya mbawa zake. Ina maana akawachukua walio wa kwake ili apate kuwalisha. Alafu tuone machukizo waliyofanya. Bwana peke yake aliwaongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba. Kumbe Mungu akatuinua, akatupandisha mahali palipoinuka, alafu akatupa mazao ya mashamba. Alipotupa mazao ya mashamba, anasema akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini. Ina maana na asali Mungu akatupa, na mafuta alitoka katika mwamba wa gumegume, siagi na ng'ombe na maziwa ya kondoo.
Mstari wa 14, pamoja na mafuta ya wanakondoo Mungu alitoa. Pale mvua zinaponyesha unapata mafuta kwenye kondoo, unapata siagi kwenye ng'ombe, unapata maziwa. Sasa tuone anatuambia baada ya yote haya machukizo gani wameyafanya. Katika hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 14 anasema akawapa pamoja na mafuta ya wanakondoo, kondoo waume wa Kibashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri. Ina maana mvua ikiwa ya kutosha, ardhi inakuwa na rutuba nzuri, kunapatikana ngano iliyo nono iliyo nzuri. Anasema mkanywa divai nzuri. Alafu mstari wa 15 unasemaje? Lakini Yeshuru alinenepa akapiga teke. Ina maana waliposhiba, ina maana Mungu anazungumza pale wanadamu wanapowapa chakula wakashiba, anasema wakapiga teke. Alafu anasemaje? Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ina maana watu wanaponenepa wanawanda, wanajisahau, wanamsahau Mungu. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Kwa hiyo watu wanapokuwa wamenenepa, hapa tunaona mstari wa 15, lakini Yeshuru alinenepa alafu akapiga teke. Akapiga teke uzuri wa Mungu. Alafu akasema mmenenepa, mmekuwa mnene, mmewanda. Mtu anaponenepa anawanda. Na ndipo anapowanda anaamua kumwacha na Mungu. Alafu anamdharau mwamba wa wokovu wake. Mstari wa 16, wakamtia wivu kwa miungu migeni. Kwa watu wanakula wanashiba, afu wanaacha kumwabudu Mungu aliye hai, wanamwabudu miungu wageni. Miungu wageni, miti, mawe, sanamu. Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu. Walitoa sadaka kwa masanamu, miti, vinyago, lakini si kwa Mungu. Kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambao baba zenu hawakuiogopa. Ina maana na wababa nao waliitumikia baba zenu, na ninyi ndivyo ambavyo mnatumika mpaka Mungu anaamua kupiga wanyama waharibifu, wadudu watambao mavumbini. Anasema hamkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na mabinti zake. Akasema nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje. Maana kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasiokuwa na imani. Watoto wasiokuwa na imani mpaka waabudu miungu, waabudu sanamu, ndio wajue Mungu yupo. Hivyo ni watoto wasio na imani. Hivyo ndio machukizo ambayo yamepelekea mpaka Mungu akaona aachilie wadudu waharibifu. Nahitimisha kwa kusema hivi: tubuni, kwa maana Mungu si mwepesi wa hasira, bali u mwingi wa rehema, hugairi mabaya, huweza tena kutusamehe na kutupa mema. Ndio maana anasema mtakapotii mtakula mema ya nchi. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho asema na kanisa. Usipotii na kutubu na kuacha maovu, huwezi kula mema ya nchi. Kwa maana hali ambayo Mungu ameamua kuachilia ukame, ameamua kuachilia wadudu waharibifu, ni kwa sababu watu hawaitii sauti yake, hawafati maagizo yake, sheria zake wamezivunja. Hivyo wewe utakayekubali kutubu, Mungu atagairi yale aliyokuwa amekusudia kuyaachilia na sekta ya ufugaji, kwenye sekta ya kilimo na katika eneo la sekta ya utalii, ili tuweze kula tena mema ya nchi yetu. Amen.